Karibu kwenye hadithi nyingine ya kusisimua. Leo tutasafiri pamoja na Kelvin, kijana mtanashati aliyejulikana kwa maisha yake ya starehe na tamaa zisizo na kipimo. Hadithi hii itatuonyesha jinsi tamaa, dhambi na mapenzi yasiyo na heshima yanavyoweza kuleta mateso, na jinsi majuto na msamaha yanavyoweza kuleta mabadiliko makuu maishani. Baki nasi hadi mwisho ili ujifunze somo kuu, na usisahau kushirikiana nasi kwa like, comment, share na subscribe. Kelvin alikuwa kijana mtanashati, mwenye umbo la kuvutia na uso wa tabasamu lililoweza kumvutia yoyote aliyemwangalia. Alijua kuwa ni mzuri, na hilo ndilo lililomfanya ajione kama kila kitu duniani kiliumbwa kwa ajili yake. Alipenda kujipamba, kuvaa nguo za bei ghali na kutembelea sehemu za starehe kila mwisho wa wiki. Maisha yake yalizungukwa na muziki, marafiki wa anasa na wanawake waliovutiwa na pesa zake. Kwa Kelvin, dunia ilikuwa jukwaa la kuonyesha utanashati wake. Wakati wengine walikuwa wanahangaika kufikiria kesho, yeye aliishi leo akisema mara kwa mara, maisha ni mafupi, sherehe ni lazima. Hakuwa na muda wa kujali ushauri wa mtu yoyote, hata wazazi wake walikuwa wamechoka kumkemea. Siku moja akiwa amekaa kwenye veranda ya nyumba yake huko Dar es Salaam, alikumbuka kwa mbali sauti ya bibi yake aliyekuwa akimpenda sana tangu utoto wake. Ilikuwa miaka mingi tangu mara ya mwisho kumwona. Ghafla alihisi hamu ya kwenda kijijini kuwatembelea babu na bibi yake, labda pia apate sehemu ya kupumzika mbali na makelele ya jiji. Bila kufikiria mara mbili, aliamua kuondoka kesho yake asubuhi. Alipanga safari yake haraka. Asubuhi ya siku iliyofuata, aliamka mapema, akaoga, akavaa tisheti safi jeupe, suruali nyeusi ya jeans na miwani ya giza. Akachukua funguo za gari lake Toyota Harrier nyeupe iliyong'aa kama kioo. Kabla ya kuondoka, alitazama uso wake kwenye kioo cha gari na kutabasamu. "Kelvin, wewe ni mtu wa kutisha," alisema kwa sauti ndogo huku akijipigia makofi taratibu. Safari kutoka Dar es Salaam kwenda kijijini haikuwa fupi, lakini Kelvin alifurahia kila dakika. Redio ya gari lake ilipiga nyimbo za Bongo Flava alizozipenda, upepo wa baridi ukampiga usoni, na kila kitu kilionekana kizuri kwake. Alikuwa akipita kwenye barabara za vumbi akiona mandhari ya kijani ya mashamba na milima kwa mbali. Mara kwa mara alipunguza mwendo ili kuwapisha watoto waliokuwa wakicheza barabarani au wanawake waliokuwa wakibeba kuni kichwani. Kadiri alivyokaribia kijijini, alihisi kumbukumbu za utotoni zikimjia. Alikumbuka vile alikuwa akikimbia shambani na babu yake, na vile bibi yake alikuwa akimpikia wali wa nazi na samaki wa kukaanga. Alitabasamu mwenyewe akisema kimoyomoyo, "Nilikuwa mtoto mzuri sana, sijui lini nilibadilika." Mwisho alifika kijijini. Jua lilikuwa linatua, anga limepata rangi ya machungwa, na upepo wa kijijini ulileta harufu ya udongo na majani mabichi. Watoto waliokuwa wakicheza kandanda barabarani walikimbia kwa furaha walipoona gari la kifahari likiingia. Aliposimama mbele ya nyumba ya udongo yenye paa la bati lililong'aa, aliona bibi yake akitoka nje kwa mshangao mkubwa. Machozi yalimbubujika ghafla kwa furaha. "E Mungu wangu! Kelvin wangu! Ni wewe kweli?" alilia kwa sauti ya furaha. Babu yake naye alitoka akiwa ameshika fimbo yake, akicheka kwa upole. Kelvin alishuka kwenye gari haraka, akawakumbatia kwa upendo. "Bibi, babu, nimewakumbuka sana," alisema kwa sauti yenye hisia. Waliingia ndani, wakaanza mazungumzo marefu kuhusu maisha, miji na kumbukumbu za zamani. Bibi yake alimpikia chakula alichokipenda, na babu akamwambia kwa utani, "Sasa kijana wetu wa mjini, usije ukaleta tabia za Dar huku kijijini, huku kuna maadili." Kelvin alicheka kwa kujidai, akasema, "Ah babu, mimi ni mtu wa heshima sasa." Kijiji kizima kilijaa gumzo tangu siku ile Kelvin alipowasili. Ilikuwa ni kama stori mpya imeingia kwenye maisha ya watu. Wazee walimzungumzia kama mjukuu wa Bibi Manka, yule tajiri kutoka mjini, na vijana walimuona kama mfano wa mafanikio. Lakini kwa upande wa wasichana, Kelvin alikuwa kivutio kipya. Kijana mwenye muonekano wa kuvutia, mwenye harufu ya marashi ya bei ghali na tabasamu la kuua. Siku chache tu baada ya kufika, Kelvin alianza kujihisi kama mfalme wa kijiji. Alitembea kifua mbele akipeana mikono na kila mtu, huku macho yake yakichunguza kila msichana aliyepita. Kila alipoenda sokoni au kisimani, kulikuwa na macho yaliyokuwa yakimwangalia kwa wivu au tamaa. Wasichana walijipitisha karibu na nyumba ya babu yake, wengine wakijifanya wanatafuta kuni, wengine maji, lakini nia yao ilikuwa moja, kumvutia yule kijana wa mjini. Kelvin alijua kabisa anachofanya. Tabasamu lake lilikuwa silaha.
Angepiga stori chache tu, aweke maneno matamu, halafu mwisho wa siku yule msichana angejipata amenaswa kwenye mtego wake. Hakuwa na huruma wala hakufikiria matokeo. Ndani ya siku 5 tu tangu afike kijijini, Kelvin alikuwa ameshawashawishi wasichana 7 tofauti na kufanya nao mapenzi. Wengine walikuwa wanafunzi wa sekondari waliovutiwa na mavazi yake ya kifahari, wengine wake za watu. Kwa Kelvin, yote hayo yalionekana mchezo tu. Alijiona kama mwanaume wa kisasa asiyeweza kuzuiliwa na maadili ya kijijini. Lakini bibi yake alianza kugundua mabadiliko. Aliona jinsi wanawake walivyokuwa wakiingia na kutoka karibu na nyumba yao, wengine usiku wa manane. Siku moja alimuita Kelvin pembeni, akamwangalia kwa macho ya huruma na kusema kwa sauti ya upole, "Kelvin mjukuu wangu, unaonekana kijana mzuri, lakini mbona umekuwa mtu wa kuendeshwa na tamaa? Hapa kijijini watu wanaangalia, wanakuona. Tenga muda ujifunze kuheshimu wanawake na jina lako." Kelvin alicheka kwa dharau, "Bibi, unajua siku hizi dunia imebadilika. Hayo mambo ya zamani yamepitwa na wakati." Babu yake naye aliingilia, akamkazia macho na kumwambia, "Kijana, tamaa ya mwili humfanya mtu awe mfungwa wa shetani. Ukichezea heshima yako utakuja kulia baadaye." Lakini maneno hayo hayakumgusa Kelvin hata kidogo. Alikuwa kama mtu aliyeziba masikio. Aliona kila onyo kama maneno ya wazee wasiokwenda na wakati. Aliendelea na starehe zake kwa siri zaidi, akibadilisha wanawake kama vile mtu anavyobadilisha nguo. Usiku ulipoingia, sauti za mapokeo zilipiga taratibu, na mbali kwenye anga zilionekana nyota zikimetameta. Bibi yake akiwa kitandani alimwambia babu, "Nina hofu na huyu mjukuu wetu. Kijiji hiki kina macho na masikio. Kila mtu anazungumza juu yake." Babu alitulia kwa muda, akamjibu taratibu, "Wacha ajifunze kupitia maumivu. Wengine hujifunza kupitia maneno, wengine kupitia mateso." Siku moja jioni, jua lilikuwa likielekea kuzama, anga limepata rangi ya machungwa na upepo mwanana wa kijijini ukivuma taratibu. Kelvin alikuwa amezoea kuzunguka kijijini kwa gari lake kama vile anafanya doria ya starehe. Alipenda kuona watu wakimshangaa, watoto wakimuita mzee wa gari jeupe, na wasichana wakitabasamu kila alipopita. Ilimfanya ajihisi kama nyota wa sinema. Wakati akipita kando kando ya msitu mdogo uliokuwa karibu na barabara, macho yake yalimwona mwanamke aliyekuwa alitembea polepole akibeba kuni kichwani. Alikuwa mrembo kupita maelezo. Ngozi yake ilikuwa laini kama unga wa mahindi, macho yake makubwa yaling'aa kwa mwanga wa jua lililokuwa linatua, na midomo yake myembamba ilikuwa imetulia kwa utulivu wa kuvutia. Kwa muda, Kelvin alisahau hata kupumua. Aligonga breki taratibu, gari likasimama kando ya barabara. Alishuka haraka akasogea karibu na yule mwanamke kwa tabasamu lake la hila. "Shikamoo dada mrembo, naomba nikusaidie kubeba kuni kwenye gari langu, nikufikishe nyumbani," alisema kwa sauti nyororo yenye ujanja. Mwanamke yule alimtazama kwa sekunde chache, kisha akatikisa kichwa. "Asante kaka, sina shida, niko karibu kufika nyumbani." Kelvin alijaribu tena, "Angalau niambie jina lako basi, naona kama sijawahi kuona uso mzuri kama huu kijijini." Mwanamke alitabasamu kwa aibu, lakini alijitahidi kuwa thabiti. "Naitwa Salma na mimi ni mke wa mtu. Tafadhali, acha haya maneno ya mjini," akasema, kisha akaanza kuondoka polepole. Kelvin alisimama akimtazama kwa macho ya tamaa, akihisi damu ikipanda mwilini. Mke wa mtu, alijirudia kimoyomoyo, basi huyo mwanaume ana bahati sana. Lakini tamaa ilishinda akili. Kwa Kelvin, neno mke wa mtu halikuwa kizuizi, lilikuwa changamoto mpya. Alirudi kwenye gari lake taratibu, lakini akili yake haikuwa tena barabarani. Kila dakika alikuwa akimkumbuka yule mwanamke. Taswira ya Salma ilimjia akilini kila alipofumba macho. Alitamani kumwona tena, kusikia sauti yake, na zaidi ya yote alitamani kulala naye. Usiku huo alilala kitandani, lakini usingizi haukumjia. Akawa anageuka upande huu na ule, akihisi moto wa ndani usioelezeka. Asubuhi iliyofuata, aliamua kuwa lazima amtafute yule mwanamke kwa gharama yoyote. Alianza kwa kuuliza watoto waliokuwa wakicheza kando kando ya barabara, "Jamani, mnamjua yule mama aliyekuwa anapita jana jioni na kuni kichwani?" Watoto wakacheka, mmoja akasema, "Aa, unamaanisha Mama Salma? Anaishi kule nyuma ya msitu, nyumba yenye uzio wa miembe." Kelvin alijifanya kutabasamu kwa urafiki, akawapa watoto 2,000. "Asanteni sana, mmefanya kazi nzuri."
Alipata maelezo yote aliyoyataka. Tangu siku hiyo alianza kumfuatilia Salma kwa mbali, mara akipita karibu na nyumba yake kwa kisingizio cha kwenda kutembelea marafiki, mara akiwatuma watoto kumpelekea zawadi ndogo ndogo. Kila siku tamaa yake ilizidi kumtesa. Hakujali kama alikuwa akivunja ndoa ya mtu, wala hakufikiria matokeo ya kitendo chake. Alijua tu jambo moja, lazima Salma awe wake, hata kama kwa usiku mmoja tu. Siku ziliendelea kupita, lakini Kelvin hakuacha kumfikiria Salma hata siku moja. Kila alfajiri aliamka na kufikiri namna mpya ya kumvutia. Mwanzoni Salma alijaribu kumkwepa kwa kila njia. Lakini Kelvin alikuwa mjanja, mwenye maneno matamu na uvumilivu wa paka anayemvizia panya. Alianza kwa njia za ujanja. Alikuwa akituma watoto wa kijijini kwenda nyumbani kwa Salma wakiwa na zawadi ndogo ndogo, wakati mwingine pakiti ya sabuni, wakati mwingine kitenge kizuri au mifuko ya sukari. Alikuwa akituma ujumbe, mtu wa mjini amekukumbuka, anasema anakupenda sana. Salma mwanzoni alikataa, akijaribu kurudisha baadhi ya zawadi, lakini watoto walikuwa wanasema, kaka yule wa gari jeupe alisema ni ya urafiki tu. Polepole moyo wake ulianza kulegea. Hakuna mwanamke asiyejua tamu ya kusifiwa, hasa pale anapokuwa amezoea maisha ya kawaida, kisha ghafla anaingiliwa na maneno ya kimjini yenye ladha ya ndoto. Kelvin hakuishia hapo. Alianza kumwandikia barua fupi kupitia karatasi alizopeleka kwa watoto, akimwambia, sauti yako ilinifanya nisisahau kijiji hiki. Natamani siku moja tu nione tabasamu lako bila kuniogopa. Barua hizo ziliendelea kumvutia Salma taratibu. Alihisi hatia, lakini moyo wake wa kike ulianza kuyumba. Baada ya wiki mbili, Kelvin aliona matunda ya jitihada zake. Siku moja alasiri alipokuwa ameketi kwenye gari lake chini ya mti, alimwona Salma akija taratibu, macho yake yakimtazama kwa aibu. Akamwambia kwa sauti ya upole, Kelvin, si vizuri haya tunayofanya, lakini sijui kwa nini nashindwa kukupuuza. Kelvin alitabasamu akijua huo ndo ulikuwa ushindi wake. Sitakudanganya Salma, nimekupenda kwa moyo wangu wote. Nataka tu tukae tusemezane kidogo, si kingine. Maneno hayo yalikuwa sumu yenye ladha ya asali. Muda mfupi baadaye, walikubaliana wakutane kijiji cha jirani, mbali na macho ya watu. Kelvin alichagua gesti ndogo iliyokuwa kando ya barabara, mahali ambapo hakungekuwa na anayewafahamu. Alifika mapema akangoja kwa hamu, moyo wake ukipiga kasi kama ngoma ya sherehe. Dakika chache baadaye, Salma aliingia chumbani akiwa amevaa kanga mbili na shuka juu ya kichwa. Alionekana mwenye wasiwasi, lakini Kelvin alimsogelea taratibu akamwambia kwa sauti ya upole, usiogope, hakuna atakayejua. Sekunde ziligeuka dakika na dakika zikageuka saa. Walijikuta wamezama kwenye maumivu ya tamaa, wakasahau heshima, ndoa na maadili. Usiku huo walilala pamoja, na kwa Kelvin ilikuwa ni sherehe ya ushindi mkubwa. Baada ya yote, alilala kitandani akitabasamu, akijiambia, hata mke wa mtu nimeweza kumvua nguo. Hakuna jambo gumu kwangu. Alijiona kama mshindi, kama simba aliyeua mwindaji wake. Alfajiri ya siku iliyofuata, Kelvin aliamka akiwa na maumivu makali tumboni. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi, jasho likimtoka, na mwili mzima ukihisi uzito usio wa kawaida. Alijaribu kuinuka kitandani, lakini tumbo lilikuwa likiuma kana kwamba kuna kitu kinachochoma ndani. Labda chakula cha jana kimeniletea shida, alijiambia kwa sauti ya chini, akijaribu kutuliza maumivu hayo. Alienda bafuni haraka, akiamini atapumzika akimaliza haja ndogo. Lakini alipokaa chooni, ghafla alisikia kitu tofauti, maumivu makali yakipenya tumboni na joto kali likipanda mwilini. Alipotazama chini, macho yake yalipanuka kwa hofu. Damu nyekundu zilitoka sehemu za haja kubwa. Alishtuka akitetemeka mikononi. Alifikiri labda anaumwa maradhi fulani ya ndani, lakini hakuamini kilichokuwa kikitokea. Aliinuka taratibu, moyo ukidunda, na akajipangusa huku akitetemeka. Haiwezekani, mimi mwanaume natokwa damu? Alijisemea kimoyomoyo, sauti yake ikikosa ujasiri. Kwa haraka alichukua funguo za gari, akatoka bila hata kuaga babu na bibi yake. Aliendesha kuelekea kituo kidogo cha afya kilichokuwa kijiji cha jirani. Njiani hakusikia muziki wala upepo, akili yake ilikuwa imejaa woga. Alipofika hospitalini, daktari alimchunguza kwa makini, wakachukua vipimo kadhaa. Baada ya muda, daktari alitoka akiwa amechanganyikiwa.
Kijana, hatuoni tatizo lolote la kiafya. Tumefanya vipimo vya ndani, hakuna kidonda, hakuna maambukizi. Labda ni matatizo ya msongo wa mawazo au tumbo. Kelvin alishangaa. Lakini daktari, damu zinatoka kila siku zinazidi. Hii siyo kawaida. Daktari alimpa dawa za maumivu na kumtuliza. Jaribu kupumzika, inaweza kupita. Lakini haikupita. Kuanzia siku hiyo, kila asubuhi na jioni, damu zilikuwa zikitoka kama mwanamke aliye katika hedhi. Mwili wake ulianza kudhoofika, uso wake ukapoteza tabasamu, na macho yake yakaanza kujaa hofu. Hakuthubutu kumwambia mtu yoyote, hasa babu na bibi yake. Alijua wangemuuliza maswali mengi ambayo asingejua kuyajibu. Aliendelea kuficha hali yake. Alikuwa akijifungia chumbani muda mwingi, akijaribu kutumia vitambaa au pedi kunyonya damu hizo bila mtu kugundua. Usiku hakuwa analala vizuri, kila alipojifunika shuka alikuwa akisikia maumivu ya ndani, kana kwamba kitu kinamchoma tumboni. Bibi yake alianza kushangaa mabadiliko ya mjukuu wake. Kelvin, mbona siku hizi hutoki nje? Hupendi tena kwenda kwa marafiki zako? Kelvin alijibu kwa sauti ya chini, nimechoka tu bibi, mwili unaniuma kidogo. Lakini bibi hakuridhika. Wakati mwingine alimkuta Kelvin amekaa kimya dirishani, akitazama mbali, macho yake yakiwa yamejaa huzuni. Babu yake pia aliona mabadiliko hayo. Kuna kitu kinamsumbua huyu kijana, alisema siku moja akiwa na bibi. Moyo wake umebadilika na mwili wake umelegea kama mtu anayebeba mzigo wa siri. Lakini Kelvin hakusema chochote. Aliogopa kuamini kwamba labda kilichomtokea kilihusiana na yule mwanamke Salma. Kila alipokumbuka tukio lile la guest, moyoni alihisi baridi kali na hofu isiyoelezeka. Kila siku aliendelea kutoka damu, huku akikosa amani, furaha na usingizi. Maisha yake ya uhuni yaliyokuwa yamejaa vicheko na kelele, sasa yakawa yamefunikwa na ukimya mzito wa maumivu na majuto. Siku moja, babu yake Kelvin aliamua kufanya usafi wa kawaida wa nyumba. Alipofika chumbani kwa Kelvin, aliona kitu kilichomshangaza sana. Pedi zilizotumika zilikuwa chini ya kitanda, zikibaki kama ushahidi wa mateso aliyokuwa akiyaficha mjukuu wake. Babu alishtuka, akapaza sauti polepole kumuita bibi yake. Manka, njoo hapa, unahitaji kuona hili. Bibi alikuja, macho yake yakiwa yametanda kwa mshangao. Hii ni nini? Hii siyo kawaida. Kelvin, hatuwezi kuamini haya, alijaribu kusema huku akiunganisha mikono kwa hofu. Lakini babu yake aligeuka kisha kusema, ndiyo, lakini tutauliza mjukuu wetu. Lazima tujue kitu gani kinaendelea. Walimuita Kelvin chumbani. Alikuja, macho yake yakiwa yamejaa huzuni na hofu, mwili wake ukiwa dhaifu. Bibi alimuuliza kwa sauti yenye upole, mwanangu, hizi pedi ni nini? Tumekuta chini ya kitanda chako. Kelvin aliketi kitandani, akijihisi mdogo mbele ya wazee wake waliokuwa wamejaa wasiwasi. Alijaribu kutojibu, lakini macho yake yalijaa machozi. Mwisho, kwa sauti yenye kutetemeka, alianza kulia kimya kimya. Bibi, babu, nimekosea sana. Nilikuwa na tamaa zisizo na kipimo. Nililenga wanawake bila kuzingatia heshima, bila kufikiria matokeo. Lakini sasa, haya yote yameniletea mateso makali. Moyo wangu umejaa uchungu na mwili wangu hauendi sawa, nimepoteza kila furaha. Bibi na babu walimwangalia kwa huruma. Walijua kuwa ilikuwa sio tu kuhusu tabia zake za zamani, bali kitu kilikuwa kimeingia ndani ya mwili na roho yake, jambo ambalo hakujua jinsi ya kulisimamia. Baada ya dakika chache za ukimya, Kelvin akaendelea, bibi na babu, nimekuwa nikitoka damu sehemu zangu za haja kubwa kwa muda sasa. Hospital hakuna ugonjwa unaoonekana. Kelvin aliongea akiwa analia. Babu yake akauliza, mwanamke wa mwisho kutembea naye alikuwa nani? Anaitwa Salma, anaishi kule nyuma ya msitu, nyumba yenye uzio wa miembe. Walishangaa, ha! Mke wa mganga? Kisha babu na bibi walitulia, wakisikiliza kila neno, wakiona huzuni na majuto yakiwazidi. Walijua sasa kuwa tatizo sio kawaida ya kiafya pekee, ilikuwa laana iliyoletwa na mganga kupitia mwanamke wake, mtu ambaye Kelvin alilala naye. Kelvin alijikuta akifunguka kwa mara ya kwanza mbele ya babu na bibi yake, akilia, akijieleza kwa uchungu, akisema kila kitu kilichomfanya awe katika hali hii. Hakujificha tena. Mwili wake, moyo wake na akili yake vilikuwa vimevunjika, lakini akidhani kuwa ukweli ni hatua ya kwanza ya kupona. Bibi alimtazama, macho yake yakianguka machozi. Mwanangu, Tumekusikia. Sasa tunahitaji kuelewa kila kitu vizuri. Hii siyo mwisho, lakini ni mwanzo wa kutoishi kama mtu yule wa zamani. Babu alijikusanya, akasema, hii ni kazi ya wazee wa kijiji. Lazima tuende kumtafuta mganga huyo, kwa sababu amemweka mjukuu wetu katika hali hii. Tumuombe msamaha, hapo tutapata suluhisho. Baada ya kufahamu ukweli, babu na bibi walijua kuwa hali ya Kelvin ilikuwa siyo ya kawaida. Siku zote walisikia sauti za wazee wa kijiji zikizungumza kuhusu nguvu za mganga, lakini sasa waligundua kuwa mganga ndiye aliyemloga Kelvin ili awe katika mateso aliyokuwa akikabili. Tayari walijua kuwa laana hiyo haiwezi kuondolewa bila kuomba msamaha kwa mganga mwenyewe. Wakaketi pamoja na wazee wengine wa kijiji, wakijadili mpango wa kumtetea Kelvin. Walikuja kwa ujasiri na heshima, wakapanga kwenda kumtafuta mganga na kumpa zawadi za heshima za kitamaduni, ikiwemo mbuzi wawili na ng'ombe mmoja. Hawa walitambua kuwa kumtendea mganga kwa heshima na sadaka ndizo pekee njia ya kumfanya aone upendo wa kweli na msamaha. Asubuhi ya siku iliyofuata, walikusanyika mbele ya nyumba ya mganga, mikono yao imebeba zawadi, nyuso zao zikiwa zimejazwa hofu na matumaini. Wazee wa kijiji walichukua nafasi, wakiomba kwa heshima mganga ampe Kelvin, mjukuu wao, msamaha. Babu alizungumza na mganga kwa sauti ya heshima, akimwambia, "Mkubwa, huyu ni mjukuu wangu, amekuwa akifanya tabia zisizo nzuri, lakini sasa tumekuja kwa heshima ya kweli kumwombea msamaha. Tunaomba msamaha wako ili moyo wake urudi katika hali ya amani na furaha." Mganga alitazama zawadi zilizokuwa mbele yake, mbuzi wawili wenye afya na ng'ombe mmoja mkubwa. Alitafakari maneno ya wazee, akasikia uchungu na kweli waliokuwa wamebeba. Kila neno lilikuwa kama moto wa kweli uliomfikia moyoni. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, mganga alishikilia mkono wa Kelvin kwa heshima, macho yake yakiangalia moja kwa moja. "Mjukuu wangu, nimeona mateso yako. Tabia zako za zamani zilikuletea hali hii, lakini sasa umeeleza ukweli, umeonyesha majuto. Kwa hiyo na kuachilia na kusamehe," alisema mganga, sauti yake ikijaa utulivu na nguvu ya hekima. Kelvin alilia, macho yake yakiangusha machozi, moyo wake ukijaa furaha na shukrani. Alihisi mzima tena, mwili wake ulikuwa huru, maumivu yalipungua, na kila kitu kilianza kurudi kawaida. Msukumo wa tamaa zisizo na kipimo ulipungua, na badala yake alijua thamani ya heshima, adabu na utu. Kutoka siku hiyo, Kelvin alibadilika kabisa. Aliporudi mjini, hakuwa tena kijana wa starehe zisizo na mwisho au wanawake wengi. Aliamua kuishi maisha ya maana, kusaidia wengine na kuwa mfano mzuri kwa marafiki zake. Alianza kujitengenezea maisha ya heshima, kuwekeza katika biashara za kweli na kushirikiana na watu kwa upendo na heshima. Bibi na babu wake walifurahi kuona mabadiliko ya Kelvin. Alikuwa kijana mwingine, kijana ambaye hakutegemea tamaa, bali hekima, maadili na furaha ya kweli. Kijiji kilijua kuwa haya yote yalitokea si kwa bahati tu, bali kwa ukweli, majuto na msamaha. Kelvin alijifunza somo kuu: tamaa isiyo na kipimo inaweza kuleta mateso, lakini ukweli, majuto na msamaha vinaweza kurejesha maisha kwa amani na furaha. Mwishowe, Kelvin alitabasamu, akiangalia mbele kwa matumaini, akijua kuwa maisha mapya yaliyojaa hekima, heshima na furaha ya kweli yalikuwa yameanza. Aliishi kwa furaha na amani, na tabia za zamani za uhuni na tamaa zisizo na kipimo zilikuwa historia. Na hapo ndipo hadithi ya Kelvin inakamilika. Tumeshuhudia jinsi tamaa na dhambi zinavyoweza kuleta mateso na jinsi majuto na msamaha yanavyoweza kubadilisha maisha. Kama umefurahia simulizi hii, usisahau kugonga like, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ili usikose simulizi nyingine za kusisimua. Kila like na share yako inasaidia kuendeleza hadithi kama hizi. Asante kwa kutazama.